Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nikiwa kama mbunge wa jimbo la Vwawa, nichukue fursa hii kukukaribisha sana katika eneo hili la Vwawa. Karibu sana. Jambo la pili, nichukue fursa hii kuwapongeza sana mkuu wa mkoa pamoja na kamati nzima na wote walioshiriki katika maandalizi haya ambayo yamefanikisha kwa kiwango kikubwa fursa mbalimbali za uwekezaji katika mkoa wa Songwe. Tunawapongeza sana kwa maandalizi. Mimi kama waziri wa kilimo nitazungumza kidogo sana. La kwanza ni fursa ya pekee katika mkoa wa Songwe. Na nimefarijika kwamba mikoa yote mingi mikubwa ambayo kwa Tanzania inaongoza katika uzalishaji wa kilimo iko hapa. Mwaka jana tuliongozwa na Ruvuma na mkuu wa mkoa yuko hapa, lakini tulifuatiwa na Rukwa kwenye uzalishaji wa chakula, ulishika nafasi ya pili, mwakilishi huko. Lakini mkoa wa tatu ambao ulikuwa ni mkoa mchanga na ukashika nafasi ya tatu kitaifa ni mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza sana mkoa wa Songwe kwa sababu nyinyi ni wachanga lakini mmeshika nafasi ya tatu. Na nilipokuwa naongea na mkuu wa mkoa ameniambia mwaka huu wanashika nafasi ya kwanza, na mimi nimeona wanashika ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu wa mkoa wa Mbeya wasahau tu, waendelee kusikiliza, watusubiri. Tulishawapiga bao siku nyingi sana. Lakini nataka kusema kwamba kuna fursa nyingi za uwekezaji katika mkoa. Mkoa ukiwa mpya, manake na fursa ziko nyingi. Sasa hivi kwenye kilimo fursa ni nyingi mno. Tuna fursa kwenye upande wa pembejeo, tuna fursa kwenye mbolea, tuna fursa kwenye madawa. Lakini tunahitaji viwanda. Uzalishaji wa mazao ni mengi, yako mengi, yanatakiwa kuongezwa thamani ili tuweze kupata fedha za kutosha. Na sehemu, kwa sababu mkoa wa Songwe unazalisha, basi tunahitaji viwanda vya namna mbalimbali vya kuongeza thamani. Ni fursa kwa wawekezaji kuwekeza katika haya maeneo. Lakini tunahitaji uwekezaji kwenye huduma za jamii kama vile elimu, hospitali, maji na maeneo mengine. Kwenye shule, sasa hivi ni mkoa mpya, shule bado hazitoshi. Na bahati nzuri Wanasongwe uwezo wa kuzaana ni mkubwa na wanaendelea kuzaana. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo wale wanaoweza kuwekeza kwenye shule kama rafiki yangu Mrugo pale, hapa pana nafasi ya kujenga shule nyingine, karibu sana. Lakini tunahitaji vyuo vikuu. Hatuna chuo kikuu hata kimoja, kiwe cha binafsi kiwe cha serikali. Ni fursa pekee kuwekeza kwenye vyuo vitakavyotoa elimu kwa vijana wetu wa namna hii. Tunahitaji hospitali za binafsi na za serikali. Lakini zaidi ya hapo nataka niseme tunahitaji hoteli na huduma zingine. Sasa hivi wageni wengi wamekuja, nimeambiwa hata pa kukaa hapa. Na leo mojawapo baada ya kazi lazima tukale maisha. Sasa tunakula wapi maisha? Kwa hiyo lazima tujenge huduma hizi, kuwe na hoteli za kutosha ili watu ngarau baada ya kufanya kazi kwa bidii waende sasa kustarehe na kutumia vile walivyovipata. Kwa hiyo ni fursa kubwa, na waombeni kwa fursa hii, ninaamini kila kitu kitawezekana na Songwe milango imefunguka. Vijana sasa nafasi ya pekee, na mimi nataka niwaambie wiki ijao tutakuwa na kongamano kubwa la vijana hapa kuwahamasisha ili wawekeze kwenye kilimo, na mkuu wa mkoa yale tuliyoongea Songwe sasa tunaanzia hapa hapa. Kwa hiyo mambo yote yatakwenda. Wawekezaji, kazi ni kwenu. Mungu awabariki, asanteni sana.